Misitu ni mali yetu tuitunze. Misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu tuitunze. Misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu.
Mimi naitwa Gilead Nehemia Mshana, ni meneja misitu tarafa ya tatu Ihalimba. Tarafa ya tatu ni kati ya tarafa kubwa katika mashamba ya miti Sao Hill. Ni tarafa ya pili kwa ukubwa kutoka ya kwanza ni Mgololo. Na tarafa hii kwa ujumla wake na hekta 38,000. Kati ya hizo hekta 21,000 ni extension area, lakini imevamiwa na wananchi. Kwa hiyo tuko kusuluhisha mgogoro wa uvamizi huo. Eneo ambalo limepandwa miti hadi sasa ni hekta 15,946. Na sehemu kubwa ya eneo hilo limevunwa, na kwa sasa maeneo ambayo yanaendelea kuvunwa miti na ambayo ndio tunayopanda miti ni safu ya Ihalimba, Vikula, Mwitikilwa Nundwe na Ilasa. Safu ya Wami na Kilosa itavunwa miaka mingine inayokuja. Sasa katika utaratibu wetu wa kupanda mashamba, tunapanda mashamba yale ambayo tunavuna. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha wa 2017/18 mashamba yaliyovunwa yamevunwa katika safu ya Ilasa, Vikula, Nundwe, Mwitikilwa na Ihalimba. Sasa yale mashamba ambayo yameshavunwa yale ya mwaka 17/18 tunayapanda 18/19. Upandaji unategemea uvunaji. Sasa katika mwaka 2017 na 2018 ndio miti ambayo imevunwa na hayo mashamba ndio yametupa utayari wa kupanda mwaka 2018 na 2019 ambayo ndio msimu huu. Kwa ujumla wake sasa, safu ya kwa tarafa nzima tuna malengo ya kupanda hekta 740.37 kwa mchanganuo ufuatao. Ihalimba tutapanda hekta 176.11, Vikula tutapanda hekta 96, Mwitikilwa Nundwe tutapanda hekta 314 na Ilasa tutapanda hekta 54. Hayo maeneo niliyoyataja yatapandwa miti aina ya msindano ambayo ni Pinus patula kwa kitaalamu, na pia tunapanda miti chotara ambayo tunaita clones ambayo inapandwa safu ya Itimbo Magharibi ambayo tunapanda hekta 100. Sasa kwa ujumla wake unapata hekta 740.37 ndio ambayo tumepanda, na hadi sasa asilimia kama 80 hivi katika maeneo hayo yameshapandwa, maana tunaanza upandaji mvua zinapoanza tu. Na upandaji huu tunatumia wananchi ambao ni vijiji vyetu vinavyozunguka katika hizo safu tano nilizozitaja. Katika maeneo haya wananchi wengi wana uhitaji wa kazi, kwa hiyo hatuna shida ya rasilimali watu, yani vibarua. Upandaji. Kabla ya upandaji tunatangaza kwenye vijiji kwamba tarafa safu fulani leo kuna upandaji, na wanapokuja ni lazima tuwape elimu fupi. Elimu ya kwanza ni kwamba miti ni lazima aondoe ile nailoni au wenyewe wanaita kikapu, maana miti inapandwa bila kikapu. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili ni lazima anapoondoa Ile nailoni anapoweka mche kwenye shimo ni lazima aweze kusindilia, wenyewe wanasema kututia. Kwa hiyo wanakanyaga na miguu ili mti usiwe yani uondoe zile nafasi za hewa ambayo inafanya mti labda unaweza kuoza. Jambo lingine ambalo tunawaelimisha ni uchimbaji wa shimo. Shimo linatakiwa lichimbwe refu kidogo, lakini lisiwe pana, liwe refu ambalo linameza ule urefu wa ile sehemu ambayo ina udongo ambayo tumetoa bustani. Kwa hiyo urefu wa udongo ambao umetoka bustani wa mche ndio urefu wa shimo. Kwa hiyo wapandaji tunawaelekeza kanuni hizo, na sisi tarafa ya tatu tunajitegemea katika miche. Tunayo bustani ambayo iko safu inaitwa ya Usokami, ambayo kwa mwaka tunaotesha miche 1,300,000, na mahitaji yetu ni pamoja na kurudishia miti tuliopanda mwaka juzi ni miche 1,000,000. Miche 300,000 tunawapa wananchi nao wapande katika vijiji vyao wanavyotuzunguka. Mwaka huu nina maombi ya wananchi 85 ambao wanazunguka vijiji hivi ambavyo tupo, wameomba miche ambao tunawapa bure ili nao wapande, ili nao tuwabadilishe maisha yao kiuchumi. Na katika eneo la Safu ya Itimbo Magharibi, kama nilivyosema awali, tunapanda miti inaitwa mikaratusi chotara au kwa lugha ya kigeni tunaita clones. Hiyo miti tunanunua kwa sasa kutoka GRL kule Mgololo, na yenyewe tumeshaanza kuipanda, na ile ni miti ambayo inakuwa kwa haraka sana na matokeo yake ni haraka sana. Kwa sasa tayari tumeshapanda hekta 200 na mwaka huu tutapanda hekta 100. Kwa jumla tutakuwa na miti ya clones hekta 300. Na ile miti yenyewe inapandwa kwa spacing ya mita 2.5 kwa 2.5. Kwa hiyo kwa hekta moja tutapanda miti 1600 kwa chotara. Lakini miti ya misindano hii pine ambayo tumepanda kwa miaka mingi, yenyewe inapandwa mita 3 kwa 3, kwa maana kwamba kwa hekta moja tunapanda miche 1111. Kwa hiyo ukichukua 740 ukizidisha mara 1111 utapata kama miche 734,000. Ile 300,000 miche tuliopanda mwaka jana huenda haikufanya vizuri, ndio tunairudishia. Kwa hiyo sisi mahitaji yetu ya miche ni miche 734,000. Kwa hiyo spacing ambayo tunapanda 3 kwa 3 na hekta moja inakuwa na miche 1111. Sasa kwa mfano miti ya mwaka jana kuna kitu inaitwa beating up. Kama uotaji umepungua 60% kwenda chini, tunafanya upandaji upya, lakini miche yetu inaota nani vizuri, survival yetu ni nzuri, na kwa sababu survival yetu ni nzuri, ile urudishaji wetu ni kidogo. Na wananchi pia wanafaidi kuwepo kwa hili shamba la tarafa ya tatu katika maeneo yetu. Kwanza yale mashamba ambayo nimesema tumeyavuna, yale mashamba ambayo tumeyavuna mwaka 2017 2018, tunafanya matayarisho ambayo tunaita land preparation kati ya mwezi wa 7 hadi mwezi wa 12. Katika hizo safu tano tunaajiri wa vibarua kati ya 1000 mpaka 1500. Kuna maeneo wanaajiri vibarua 200, kuna maeneo wanaajiri 300, kuna maeneo wanaajiri 100. Kwa ujumla wake pamoja na barua tunaochukua kufuatana na muda wa kazi wanaweza kufika 3000. Mahusiano ni mazuri kwa sababu katika hivi vijiji hivi vya kama nilivyotaja hizi safu 9 kumekuwa na mahusiano mazuri. Kwanza mimi mwenyewe kama manager wa tarafa ninaalikwa kwenye vikao vyote vya vijiji. Kama kuna vikao vya vijiji nahudhuria, kuna vikao vyao wanaita ODC, kuna mikutano wa kijiji wanaandikia barua nahudhuria. Kama sipohudhuria ninatuma mwakilishi ili kujua kijiji wanaamini wana kero gani, na zile kero wanazoniambia ninazifanyia nani utatuzi ili kudumisha nini mahusiano. Na wakati fulani ninajaribu kutoa elimu kwa watumishi wangu kwamba Utumishi sio hapa kwenye eneo la kazi tu, ni pamoja na huko royani, aidha wao kwenye maburudani wawaheshimu nini wananchi. Natoa wito kwa wananchi kwamba waendelee kulipa shamba la miti Sao Hill tarafa ya tatu ushirikiano, kwa sababu kama sipotoa ushirikiano, kwa mfano miti hii ikapotea, hawatapata ajira. Kwa hiyo ni kwa jambo la kwanza nitoe wito kwa wananchi kwamba watupe ushirikiano. Ushirikiano manake kufanya kazi, kulinda shamba na shughuli amini mbalimbali.
Jina langu naitwa Julio Dawson Mlonganile, mkazi wa kijiji cha Nundwe. Nipo hapa kwenye mradi wa msitu Sao Hill, tupo kwa ajili ya kupanda miti, na huu mradi pia kweli unatusaidia, tunasomesha, hata kununua pembejeo inatusaidia vile vile. Labda kingine kwa ajira kweli ni zipo za muda mfupi, tunafanya pindi kazi ikitokea tunakuja kufanya.
Naitwa Beni Anthony Kalole, ni mkazi wa kijiji cha Ihalimba. Na katika kazi ya kupanda miti mimi nanufaika ni upande kwanza ajira ndogo ndogo zinazotokea za siku 2, 3, 5, hatimaye mafanikio, pesa tunayopata huwa inanisaidia labda kusomeshea watoto, kununua pembejeo kwa ajili ya shughuli za nyumbani kwa upande wa mazao ya kawaida. Mafanikio madogo nayopata mengine kwa upande wa tuseme, yani miche, kwa mfano nikiomba labda kwa mfano serikali naweza nikaomba labda miche baada ya kupanda, naweza kama mwenzenu na mimi na kashamba naomba miche. Nayo wananipa, naenda kupanda kwenye shamba langu kwa ajili ya manufaa endelevu mbeleni. Si kwa kupitia idara ya misitu kwa mheshimiwa meneja kwetu tunapewa miche. Naenda kupanda shamba langu kwa ajili ya manufaa ya hapo baadaye.
Jina naitwa Matias Karoli. Natokea kitongoji cha Majengo. Faidika sana ni nashukuru kupata kazi hii ya kupanda miti tarafa ya tatu.
Mimi kwa jina naitwa David Kigae, msaidizi misitu safu ya Ihalimba, tarafa ya tatu. Cha upandaji miti, kweli tumepanda miti, tumefikia jinsi tulivyopangiwa, tumeshapanda, tumeshamaliza. Kwa hiyo sehemu zilizobaki tunaendelea kurudia rudia. Kwa shamba hili nimefaidika kusomesha, nimeshasomesha watoto wengine washaenda hata vyuo vikuu, wameshapata na ajira. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nimeshajenga kupitia hii misitu. Kwa hiyo nyumba zangu ninazo, nimetumia mbao, mambo ya kuni tunafaidika na wananchi kuhamasisha kwamba jamani tupande miti.
Majina, mimi naitwa Musa Joseph John, ni mkuu wa safu ya Ihalimba. Kama mlivyosikia vibarua wetu wa kutwa wamesema wanafaidika sana na shamba hili, uwepo wa shamba hili eneo hili, kwa sababu kama sasa hivi tulikuwa tuna malengo ya kupanda hekta 176 kwa upandaji wa msimu huu, na kwa asilimia kubwa tumeshafikia malengo yetu, tumeshafika malengo yetu. Malengo yetu tulishafikia kwa asilimia kubwa, na kama ulivyosikia wamesema wanafaidika kwa sababu kupitia mradi huu wanasomesha watoto, wanajenga nyumba. Unakuta mtu alikuwa na nyumba yake ya nyasi anapata nyumba ya bati kupitia mradi huu. Wao wenyewe wanajiendeleza wengine kimasomo, wakiwa kipindi cha likizo, kama kuna kazi za muda hizi wanafanya. Kwa hiyo imewasaidia kwa kiasi kikubwa. Ajira tunaendelea nazo kama nilivyosema awali kwamba kuna ajira za mkataba za miezi mitatu mitatu tunaajiri. Kwa mfano kwa hii Januari tumeajiri, kuna wengine tumeajiri ajira za mkataba za miezi mitatu ambazo zinaisha mwezi wa 4. Ila pamoja na hayo kuna kazi za sanitary slashing zikitokea za siku kutwa hizi wanafanya, kazi za uprooting, kazi za singling. Kwa hiyo kwa mwaka mzima unakuta wanasimama muda mchache sana, asilimia kubwa wanafanya kazi kwenye mashamba yetu. Wito wangu mimi kwamba kwa sababu wao wameona shamba linawasaidia, waendelee wawe pamoja nasi, watusaidie kwenye masuala ya mioto kwa sababu tumeshawapa elimu, wao watusaidie kwenye ulinzi wa msitu kwa sababu una faida kwao. Uwepo wa msitu huu unawasaidia wao kupata ajira hizi na kujikwamua kiuchumi.
Misitu ni mali yetu, tuitunze tusiharibu.
Wananchi tuilinde misitu yetu, Wananchi tuilinde siharibiwe na.